إنما الأعمال بالنيات.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، اعلموا أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani, sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naitumia fursa hii adhimu kuwahusia nyinyi ndugu zangu, nami kujihusia juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa ndiyo mwarobaini wa kila zito na ni suluhisho la kila tatizo. Ndugu zangu katika imani, unwani ya khutba yetu ya leo itakuwa kama ifuatavyo: adabu dua wa afdalu awqati dua, adabu ya dua na nyakati bora za kuomba dua. Ndugu katika imani, bil munasaba, leo ni siku adhimu sana katika maisha ya kila muumini, ya kila Muislamu. Ni fursa katika maisha yako. Fursa hii pengine haitojirudia katika maisha yako. Kwa hiyo Muislamu, kwa kulitambua hilo na ulitambua hilo, usipoteze siku ya leo ili kuleta nako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaone mavuno yetu. Kwa sababu hiyo ikanipelekea tusimalize hotuba yetu ile ambayo tumeianza, tuingie hotuba hii ya adabu dua wa afdalu awqati dua, adabu za dua na nyakati zilizo bora za kuomba dua. Ndugu katika imani, adabu ya kwanza ya kuomba dua ni alwudu wa istiqbalu alqibla, kuwa na udhu. Adabu ya kwanza kuwa na udhu na kukielekea kibla pindi unapoomba dua. Yustahabu lilabdi, imesuniwa kwa mja kabla an yabdaa bidua, kabla hajaanza kuomba dua, Munajatu Allahi azza wa jalla, na kuteta na Allah subhanahu wa ta'ala, an yatawadda wa yastaqbila alqibla, atawadhe na aelekee alqibla. Haya si maneno tumeyaokota tu, yameokotwa katika sehemu sipo, kwani hili kufanya hivi ni iktidau bifili Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuiga kitendo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rejea katika tarikhi Muislamu, katika historia yako Muislamu, rejea katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaingia katika mapambano ya Badri kupambana na Makuraish. Makuraish walikuwa 1000 na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wanaingia kwenye mapambano walikuwa 300 na ushei, 319, 314, 313. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ndipo alipoelekea kibla na akazungumza na Mola wake. Hayo yanathibitishwa na Umar ibn al-Khattab na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala lamma kana yawm Badr, pindi ilipokuwa siku ya Badr, nadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatazama ila mushrikina, aliwatazama washirikina makufar, wa hum alfun, wakiwa ni 1000, wa ashabu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba zake na yeye mwenyewe walikuwa 319 rajulan, walikuwa watu 319. Fastaqbala nabiyullah sallallahu alayhi wasallam alqibla, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakielekea qibla. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam madda yadayhi, thumma madda yadayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyosha mikono yake miwili au vitanga vyake viwili vya mikono, fajaala yahtifu bi rabbih, akaanza kuzungumza na Mola wake. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kusema maneno yafuatayo, akasema: Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma ati ma wa'adtani, Allahumma in tuhlika hadhihi al'asabata min ahli al-islam la tu'bad fi al-ardi. Fama zala yahtifu bi rabbih maddan yadayhi mustaqbil al-qibla hatta saqata ridauhu an mankibaihi. Rejea katika historia hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na Mola wake akielekea kibla, anamwambia yeye, ewe Allah, anjiz li ma wa'adtani, ewe Allah, lipitishe lile ambalo Allah uliloniahidi la kunipa ushindi. Allahumma ati ma wa'adtani, ewe Allah, nipe mimi kile ambacho ulichoniahidi. Allahumma, ewe Allah, in tuhlika hadhihi al'azaba, likiangamia hili kundi nililonalo, min ahli alislam, katika watu wa Uislamu, la tu'badu fil ard, hautoabudiwa kamwe katika ardhi. Fama zala yahtifu bi rabbih, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kuzungumza na Mola wake, maddan yadaihi, Mtume akiwa amenyosha mikono yake, mustaqbila alqiblati, amekielekea qibla, hatta sakata ridauhu an mankibaihi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaanguka shuka yake ya juu kutoka kwenye mabega yake. Hapa tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu za dua. Nasi kwetu sisi tunatakiwa tufanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni adabu ya kwanza. Adabu ya pili, Albadu bihamdillah wathanau alayhi, kuanza kwa kumshukuru Allah. Usianze tu dua rabbana atina fi dunya hasana ukaanza tu moja kwa moja, lazima umuhimidie Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio dua yenye baraka. Hilo linathibitishwa na Fudala ibn Ubayd. Fudala ibn Ubayd radiyallahu anhu qala, amesema samia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi siku moja kumsikia mtu mmoja yad'u fi salatihi, anaomba akiwa katika sala yake, walam yahmadillah, wala hakumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala, walam yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na wala hakumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamsikia mtu anaomba katika swala yake, kaanza tu dua moja kwa moja, Mtume anamsikia. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ajila hadha, ameharakisha huyu, amefanya haraka huyu. Thumma daahu, baada ya kumaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita yule mtu, faqal, akamwambia, idha salla ahadukum, pindi atapoomba dua mmoja wenu, falyabda bitahmidillah, falyabda bitahmidi rabbih, aanze kumshukuru Mola wake, wathanai alayhi, na kumsifu Mola wake, thumma yusalli ala nabii, kisha amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma yad'u ba'd bima shaa, kisha baada yake ataomba alitakalo. Hiyo ndio adabu. Kwa hiyo Muislamu, kama hayo unayafahamu usighafilike nayo. Kama hauyafahamu, ndio fursa sasa adhimu kwako, member inakukumbusha na kukutaka ufuate hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Adabu ya tatu ya dua, as-salatu ala nabii, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna as-salata ala nabii, hakika sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam taj'alu dua, inaifanya dua ad'a lilqabul, dua iende kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ad'a lilqabul, ipelekee dua yako kukubaliwa wewe Muislamu. Wayanalu al-abdu biha ajran, na mja kupata ujira katika dua yake, kwa sababu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utapata ujira, utapata malipo. Hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam analithibitisha mwenyewe, anasema man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi 10 salawati, atakayeniswalia mimi mara moja, atakayeniswalia mimi mara moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala anamswalia mtu huyo mara 10. Wewe kwa moja yako kumswalia Mtume, Allah anakuswalia mara 10. Wa hatta anhu biha 10 sayiat, na huporomoka au wa hatta biha, na huporomosha Allah kupitia sala hiyo ya Mtume 10 sayiati, makosa 10. Wa rafa'ahu, na Allah subhanahu wa ta'ala umnyanyua mtu yule aliyemswalia Mtume katika dua yake 10 darajati, anamnyanyua daraja 10. Allahu akbar! Kheri iliyoje ndugu zangu! Hebu angalia Allah namna alivyokuwa na fadhila na ihsani kwetu, lakini wasiojua mangapi wanayapoteza. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, narejea tena, kama ulikuwa unajua usighafilike na hiyo, na kama ulikuwa hujui, membari sasa inakukumbusha, rudi sasa katika mstari uombe dua yenye manufaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu ya nne, at-taubatu wal-i'tirafu bidhambi. Unapoomba dua kwanza lazima ukiri kuwa wewe umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ukiri.
Hiyo unaomba dua. Wa hadha khuluqu al-anbiya, na hili linalonena ndio ilikuwa ni tabia ya mitume alayhi salatu wassalam. Wa mimma allamahu Rasulullah li ashabi, na hili vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amewafundisha masahaba zake wa ummatahu, na ummati wake min ba'di. Wadalilu fima yati, na dalili juu ya hilo kama ifuatavyo. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hikayata ani nabii Adam, anatusimulia sisi historia ya baba yetu Adam alayhi salatu wassalam na mkewe Hawa alayhi salatu wassalam. Allah anasema qala, walisema wawili hao, rabbana, ewe Mola wetu, dhalamna anfusana, tumezidhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, kama haukutusamehe ya Allah na kama haukutuhurumia ya Allah, lanakunanna min alkhasirin, hakika tutakuwa katika watu wenye kupata hasara. La kwanza, Adam na mkewe Hawa walikiri kuwa wamedhulumu nafsi zao, wamekiri wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wakaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe na awarehemu. Haya ndiyo mafundisho hiyo kwa Adam alayhi salatu wassalam. Njoo kwa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kwa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Musa alimwambia, ewe Mola wangu, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu, ewe Allah nisamehe. Huyu ni Musa. Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala tena anatuhadithia kwa Nabiyullah Yunus ibn Matta alayhi salatu wassalam, anasema fanada fi dhulumat an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Huyu Nabiyullah Yunus fanada fi dhulumat, Nabiyullah Yunus alimuita Mola wake akiwa katika giza, akiwa katika tumbo la chewa, amemezwa katika giza, ajui mbele wala nyuma. Akaita Nabiyullah Yunus, an la ilaha illa ant, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanaka, kutakasika na machafu na upungufu wako wewe Allah. Inni kuntu min adh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa ni katika madhalimu. Kisa cha Yunus kinafahamika, namna alivyotelekeza watu wake, aliwalingania watu wake wakakataa kuamini. Nabiullahi Yunus akasema, kwa hakika nikikaa na jamii hii inaweza nikaangamia, acha niwakimbie watu wabaya waovu. Akawakimbia, akaingia kwenye jahazi, likatoka na kutokea misukosuko, wakasema hapa kuna mmoja nuksi hapa, tupige kura tumtupe ili jahazi liendelee. Ikapigwa kura, ikaangukia kwa Nabiullahi Yunus, atupwe. Akatupwa kweli majini baharini, chewa akammeza. Ndipo alipokuwa ndani ya tumbo la chewa, ndipo akanadi, akamwita Mola wake, akakiri kosa alilofanya, kwa yeye ameidhulumu, amejidhulumu nafsi yake. Kwa hiyo ee Allah nisamehe. Na kweli Nabiullahi Yunus hakufika kule alipotaka kufika, ikabidi arudi kwa watu wake, akawalingania watu wake wote wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu arda, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala li rasulillah, siku moja alikuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, allimni duaan ya Rasulullah, nifundishe dua, ad'u bihi fi salati, nitaliomba dua hiyo nikiwa ndani ya sala yangu. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kipenzi chake, qul, sema ya Abu Bakar, Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Abu Bakr as-Siddiq anatuulizia swali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ewe Mtume, nifundishe dua, dua ambayo mimi nikiiomba nikiwa katika sala yangu niseme nini ya Allah? Ndipo akasema, Allahumma inni dhalamtu nafsi, sema ewe Mola wangu, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulman kathira, tena dhulma kubwa na dhulma nyingi. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, hakuna yeyote anayesamehe makosa isipokuwa wewe Allah. Faghfirli maghfiratan min indik, nipe msamaha utokanao kwako. Warhamni, nihurumie ya Allah, innaka antal ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, napenda kurudia hili jambo, kama ulikuwa haulijui, sasa fursa hii ya kulijua, na kama ulikuwa unajua usighafilike na haya. Adabu nyingine ya sita, khafdhu sauti fi dua, sauti zetu zisinyanyuke sana katika kumwomba Allah, ikawa ni zogo. Ni maelekezo ya Uislamu, unapomuomba Allah usinyanyue sauti juu na sauti isiwe chini sana kiasi mpaka hata wewe mwenyewe, hata huyu wa nyuma hasikii unachokisema ni kitu gani. Isiwe hivyo ukakaa tu kimya kimya ukawa unasema eti niko kimya na muomba Allah. Hata sauti inyanyuke, lakini sio juu sana na sio chini sana. Hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha katika Qur'an, anasema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawl bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkur rabbaka, mkumbuke Mola wako ewe Muhammad. Anaambiwa Muhammad, lakini kuambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio tunaambiwa sisi. Wadhkur rabbaka fi nafsi, mtaje Mola wako katika nafsi yako, tadarruan wa khifa, kwa unyenyekevu na kwa sauti ya chini, wa khifa. Wa duna aljahl, usitoe sauti ya juu, min alqawl, ukapauka ukapayuka ukapayuka kama wanavyopayuka baadhi ya madhehebu nyingine, bilghuduwi wal asal, tena ufanye hivyo asubuhi na jioni. Wala takun min alghafilin, wala usiwe katika watu walioghafilika. Kwa hiyo ndugu zangu, tunajifunza dua. Dua sio kupayuka, kupiga kelele. Masahaba waliwahi kumuuliza ya Rasulullah, ya Rasulullah, hivi huyu Mola wako yuko mbali tupige kelele au yuko karibu tunong'one? Allah akashusha package Jibril kwa mtume wake, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, pindi watapokuomba au wataponiomba waja wangu wakakuuliza, ya Rasulullah, huyu Mola wako yuko mbali tupige kelele au yuko karibu tunong'one? Wa idha sa'alaka ibadi, watapokuuliza waja wangu, anni, kuhusiana na mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i, naitika na kukubali maombi ya mwenye kuomba. Sasa tusikae misikitini humu tukaanza kupayuka, si katika adabu za dua. Dua zina adabu za dua, sauti iwe juu kidogo na iwe chini, isiwe juu sana na isiwe chini, isiwe chini sana. Mwisho kufunga hutuba hii ya kwanza, adabu ya mwisho ni hudhuru alqalbi athnai dua, moyo nao uwepo pale wakati unaomba dua. Kuna watu leo wanaomba dua lakini moyo uko sehemu nyingine. Unapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hudhurisha moyo, kwa sababu unachokiomba ni kizito. Leo watu wakienda kuomba tu makazini kwao kwa mabosi wao, ukimpigia simu anakwambia acha kwanza, nina jambo muhimu sana. Fama balu unaomba wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama balu. Waislamu tubadilike, tusiviogope hivi ambavyo tunavyoviona, tumuogope yule Allah tusiyomuona. Kwa hiyo tunapoomba dua zetu, nyoyo zetu.
Inna hudhura alqalbi athnaa ad-du'a huwa min a'zami maqasid ad-du'a, ndiyo makusudio makubwa ya dua pindi unapoomba na moyo wako ukiwepo pale. Katika hadithi warada fi hadith, lakini hadithi hii sanadun fihi dhaf, sanadi yake ina udhaifu kidogo, lakini imepatikana ikasemwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah na nyinyi mkiwa mna yakini katika nyoyo zenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala anawaitikia katika dua zile mnazoziomba. Wa'lamu, na tambueni, anna Allah ta'ala, kuwa Allah mtukufu, la yastajibu dua, haikubali dua au haitikii dua, min qalbin ghafilin lahi, kutoka katika moyo ulioghafilika unapuuzia. Unaomba dua hivi alafu huku uko na mambo yako nje, huku na simu, mara umeshika, mara umeongea, mara umeacha, mara umefanya hivi. Hakuna dua namna hiyo. Allah subhanahu haitikii dua hiyo, haikubali dua. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, fursa adhimu, na hasa leo ni yaumul jumaa na vile vile leo ni yaumu Arafa. Leo kuna vitu viwili vimekusanyika katika umma wa Kiislamu, katika maisha yako wewe Muislamu. Yaumul jumaa ni siku ambayo yustajabu dua, na vile vile yaumu Arafa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusilipoteze hilo katika maisha yetu, tukalikumbuka. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida, thumma salatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala sayyid walad Adnan nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani, amma ba'd. Baada ya kuona katika khutba ya kwanza adabu za dua, khutba hii ya pili inatufundisha sasa afdalu awqati dua, nyakati zilizo bora za kuomba dua. Nyakati zipi? Unaweza wewe ukasema mimi bana nishaomba sana, mbona langu haliwi, mbona sipati? Pengine unakosea wakati gani unaomba dua. Kwa hiyo mimbar kwa ujumla inatukumbusha nyakati zilizo bora, na ukiomba dua katika nyakati hizo Allah subhanahu wa ta'ala hukubali dua yako. Wakati wa kwanza, fi thuluthi al-akhir min al-layl, theluthi ya mwisho ya usiku, theluthi ya mwisho ya usiku. Allah subhanahu wa ta'ala hapo ukimuomba wewe Muislamu ukaamka kipindi hicho ukashtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee matatizo na magumu na vikwazo ulivyo navyo katika maisha yako, akupe lile ambalo unalotarajia katika la kheri, Allah subhanahu wa ta'ala hakatai. Hilo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kimethibiti au limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yanzilu rabbuna ila samai dunya kulla laylatin hina yabqa thuluthu al-layl. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu anashuka katika wingu huu wa dunia katika kila usiku pindi inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku, al-akhir, thuluthu al-layl al-akhir. Yaqul, Allah ananadi, man yad'uni fastujiba lahu au fastajiba lahu, ni nani anayeniomba nimuitikie? Man yad'uni fastajiba lahu, ni nani anayeniomba nimuitikie? Hiyo ni tangazo linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man yasaluni, nani anayeniomba fa'utiyahu, ili nimpe. Man yastaghfiruni fa'aghfira lahu, nani ananiomba msamaha nimsamehe. Wewe muumini Muislamu umelala na wakati huu wa baridi umejifunika blanketi nzito, unakoroma.
Allah na nani? Pengine ndio maisha yako, hata siku moja hujawahi kusimama usiku mpaka kufa kwako. Umekosa mangapi Muislamu? Mangapi umeyakosa? Tafakari Muislamu, fursa hizi adhimu zinatupita. Umelala fofo fofo, una korona. Allah anatoa tangazo hili. Allahu Akbar, Allah. Huo ni wakati wa kwanza ulio bora kumwomba Allah Subhanahu wa ta'ala. Wakati wa pili, ma baina al-adhan wal iqama, kati ya adhana na iqama. Pale muadhin anapoadhin Allahu akbar, Allahu akbar, ananadi kwa ajili ya sala kabla hajakwenda katika iqama. Kipindi hiki ukimwomba Allah Subhanahu wa ta'ala anakupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a la turad, dua haitorudishwa, haitokataliwa. Baina al-adhan wal-iqama, kati ya adhana na iqama. Sisi wakati wa adhana ndio wakati wetu sisi tunacheza drafti. Wakati wa adhana sisi ndio tunatakata, tunacheza bao. Wakati wa adhana sisi tunasafiri. Wakati wa adhana sisi tunacheza karata. Wakati wa adhana sisi tunacheza mpira. Allahu Akbar. Kumbe hapa kipindi hiki kabla muadhini yule hajakimu, hapa kuna wakati dua ukiomba Allah haikatai. Hiyo ni sehemu ya pili, au ni wakati wa pili. Wakati wa tatu, fi sujud, pindi wewe unaosali ukiwa katika sijida, ni sehemu muhimu sana. Usilonyoi lonyoi tu kuondoka, ni sehemu unaacha mambo hapo, unaacha kheri kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun, sehemu ambayo mja anakuwa karibu sana na Mola wake ni ule wakati ule ambao mja amesujudi kwa ajili ya Mola wake. Fa akthiru dua, hapo ombeni sana, ombeni sana, usinyanyuke haraka, omba. Fursa hiyo adhimu katika maisha yako, hiyo fursa haitakurudia tena katika maisha yako. Hujui kama wewe swala nyingine utakuja kuswali. Fanya swala ile, ndio Allah amefanyaje? Amekupendelea, amekuchagua swala ile ushiriki katika hiyo swala. Nyakati ya nne ni akhiru nahari Ijumaa, ni mwisho wa mchana wa siku ya Ijumaa, baada al-asri ila ghurubi shamsi, baada ya sala ya asri mpaka kuzama jua. Ni nyakati muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fi yaumi aljumua, katika siku ya Ijumaa, saatun, kuna saa, la yasalu Allah ahadun fiha shay'an wa huwa qa'imun yusalli illa a'tahu Allahu iyyah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fi yaumi aljumaa, siku ya Ijumaa, saatun, kuna saa, la yasalu Allah ahadun, hataomba yoyote kwa Allah au hatamuomba yoyote Allah, fiha, katika saa hiyo, shay'an, chochote, wa huwa qa'imun yusalli, na yuhali yeye amesimama anasali, illa a'tahu Allahu iyyahu, ila Allah atampa lile analotaka. Leo fanya uchunguzi baada ya sala la asri, ni nani atakayebaki msikitini kumwomba? Labda leo kwa sababu siku ya Arafa, lakini fanya research siku nyingine, sio lazima uifanye leo. Nani anabaki? Pengine atabaki imamu kusubiri maghrib, na pengine imamu anabaki kwa sababu imamu yupo kwenye ajira anasubiri sala ya maghrib, au muadhin atabaki pengine aje kuadhini kwa ajili ya sala ya maghrib. Lakini wachache kuwaona msikitini waliobaki kumwomba Allah Subhanahu wa ta'ala baada ya sala ya asr siku ya Ijumaa. Nyakati ya tano, addu'a inda shurbi Zamzam, dua pindi pale ambapo unapokunywa maji ya Zamzam. Mahujaji watarudi na maji ya Zamzam. Baadhi walikujua nini maana ya maji Zamzam.
Ukifika wewe usiombe tasbihi wala kofia wala kanzu wala kilemba, mwambie kama umerudi na maji ya Zamzam, naomba maji ya Zamzam. Hii ndio kheri kubwa. Kanzu unavaa wewe, kofia unavaa wewe, kilemba unavaa wewe, mau Zamzam ndio kitu muhimu cha kukiomba. Pindi unapokunywa alafu ukamaliza, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika nyakati ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hukubali dua ya mja. Usiache fursa hiyo. Nyakati ya sita kabla ya kwenda ya saba ya kumalizia, dua yaumi Arafa, dua ya siku yetu kama ya leo ya Arafa. Leo ni siku muhimu Muislamu, usipoteze hii siku. Faqad rawa Tirmidhi, Imam Tirmidhi amepokea min tariqi Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, kwa njia ya Amr ibn Shu'aib kutoka kwa baba yake, na huyo naye amepokea kutoka kwa babu yake, annahu qala, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khairu duai duau yaumi Arafa, dua bora ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyun, na kitu bora nilichokisema mimi na mitume kabla yangu, min qabli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo ndio dua inatakiwa ikalejleje, ijirudie katika ulimi wako, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Usiache kusema maneno haya. Omba dua zingine mathura, omba dua zingine jamia, lakini neno hili usiliache, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni fursa adhimu katika maisha yako. Ikipotea fursa hii pengine haitajirudia kamwe. Muislamu kuwa makini katika mwisho, nyakati ya saba ambayo tumeinukuu katika khutba hii na itakuwa ya mwisho, lakini sio ya mwisho katika nyakati hizi, inda al-istiqadhi min an-nawmi laylan, pale unapozinduka usiku, pale unapozinduka usiku, usingizi ukaruka, pale usiache fursa hii, fursa adhimu ile. Katika hadithi iliyopokelewa na Ubada ibn Samit, an Ubada ibn Samit an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ta'arra min al-layl faqala, atakayezinduka usiku na akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar la hawla wala hawla wala quwwata illa billah. Thumma qala allahumma ighfir li au daa ustujiba lahu fa in tawadda wa salla qubilat salatuhu. Hadha huwa rasul. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoutakia kheri ummati wake. Fursa, hataki Muislamu upitwe na fursa. Hakuna lugha ya kusema mimi napoteza muda. Kuna lugha hii inasemwa sana, mimi bwana, mbona mimi na rest time tu. Maana yake kurest, maana yake kupoteza tu. Na rest, starehe. Muislamu kuletwa hapa kustarehe, muumini kuletwa hapa kustarehe. Muumini kila hatua ni ibada. Angalia, umezinduka usiku uko kitandani, unachukua fursa hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukasema la ilaha illa Allah wahda la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Thumma qala, kisha akasema Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe. Au daa, au akaomba chochote kile, ustujiba lahu, Mtume anasema mtu huyo atajibiwa. Akaongeza tena Mtume akasema fa in tawadda wa salla, akaamka akatawadha na akasali, qubilat salatuhu, swala yake inakubaliwa. Fursa adhimu, fursa adhimu. Kwa hiyo Muislamu, fursa hizi zisitupite. Hamadi, wanasema Mswahili akisema Hamadi, maji yashamwagika tayari.
Hayazoleki, ukizona zona tu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ulioisikia sauti hii, mfikishie na mwingine, mfikishie pale katika adabu dua, mpaka katika hapo tulipomalizia katika khutba, nyakati zilizo bora za kuomba dua, ili sote kwa pamoja twende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukayaone yale tuliyomfanyia Allah au tuliyoifanyia nafsi zetu. Maanake Allah hafaidiki na kitu katika haya, ila wewe na mimi ndio utafaidika na haya. Kwa hiyo heshima alaikum Muislamu, usiache fursa, usiache fursa. Na leo kama umepitwa na funga pengine labda kwa kughafilika, au umepitwa na funga pengine labda unaumwa, basi weka nia, Allah akulipe katika nia hiyo, kwa sababu Allah analipa mpaka nia. Mtu analipwa yuko kitandani anaumwa, anasema laiti ningekuwa mzima mimi ningelifunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakulipa. Allah namna gani alivyokuwa na ihsani na fadhila. Kwa hiyo hizi fadhila kwetu sisi tusitembee mabega juu, tuyafanyie kazi ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akatulipe. Ala wasallu ala nabiyikum alhuda haythu amarakum Allahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin, Allahumma dammir a'da ad-din, Allahumma la tad'a lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala asiran illa yassartahu ya rabbal alamin, wala mayitan illa rahimta. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salat.